Pita pita pita. Pitika hapa. Hapa nakuja nitasawazisha hapa kila kitu kiwe sawa. Pole sana.
Ah,
Oh, lo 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 lo.
mbona makufuli tena?
Alala. Ah, vipi bwana?
Safi kwema?
Kwema.
Ndo mguu wa kutoka tena.
Wanasema mguu wa kutoka mtume ameuombea.
Eh bwana eh.
Hapa nilikuwa nataka niingie zangu hapo Tandika niangalie chochote kitu.
Ah.
Jambo lifanyike bwana, maanake wanasema fanya vyote, lazima mkono uende kinywani.
Mm. Mm.
Njia ya chooni isikauke.
Sasa mbona unapenda kujichosha na wewe blaza bwana eh?
Kwa nini?
Sasa kijana yule yule umempa bodabodani. Sawa?
Ah, boda boda ile kwa sababu ya hesabu.
Eh. Mm. Sababu anakimbia chapu pale analeta hapa. Mm.
Hiyo Usama anakimbia chapu, ina maana atakiwa nimpe 3,000.
Mm. Umlipe bodaboda yako umlipe.
Yule analeta hesabu, yaani ukianza kuingiza kwenye yako yako unapotea kwenye hesabu.
Mm. Mm.
Na ndio maana watu wengi wanafeli kwenye biashara zao kwa kuingiza kwamba biashara yangu, biashara sio yako.
Mm.
Biashara imekuajiri wewe utoboe maisha yako.
Kwa hiyo nataka kusema yani hata ukisema sasa hivi unaichukua pikipiki ile unamlipa nauli. Nakwenda na kurudi. Ah, so.
Wewe unafikiri kwani mimi ninapopandaga madaladala mimi mwewe?
Mimi ndo nakushangaa hapo, eh? Ah,
Mimi napanda madaladala mimi mwewe?
sasa tatizo nini unapanda daraja?
Hebu tusogee, sogee.
Tatizo nini yani?
Hamna tatizo, hamna tatizo. Hamna tatizo. Ila mimi ninachosema, mimi ninachosema bwana, hivi vitu vilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Hivi vitu vilivyo ndio maana mimi
Ndio?
napenda nifuate protocol.
Mm.
Protocol zinavyoenda na mimi basi niwe naenda hivyo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Mm.
Haiwezekani mimi nikatumia pesa ya biashara akati ule mtu mwisho wa wiki atakuja kuleta hesabu, hesabu ikipungua na akisema faza wewe ndio ulipanda na kuna 12,000 analipa nani?
Ah, ah.
Yaani lazima uheshimu biashara, na ukiwa unaheshimu biashara utaheshimu mpaka zile senti za mwisho.
Mm. Basi mi kwa uelewa wangu nikaona kama hivi mtu nakuta ana duka na nini, lakini kuchukua hata juisi tu kunywa anaona mambo mengi.
Kwa unga achukue hapo akitaka kula ugali, juisi hapo sasa ndo unafilisika.
Mm. Mm.
Kwa sababu unapochukua ile juisi ilikuwepo katika hesabu. Unapochukua nani anakava ile hesabu, ina maana unajitengenezea loss.
Eti eh.
Ehe.
Basi blaza bwana, tusifike mbali wala mimi
Ndio. Hatufiki mbali kwa sababu wewe umekuja hapa. Mimi ndo naenda Tandika.
ni kwa nimekuja kwako hapa, kuna habari nikupe, ukiwa kama mkubwa wangu nafikiri utanisaidia.
Ndio. Sawa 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 sawa.
Kwa sababu nilienda kwa Anko Musa, yeye ndo akanipa ushauri, akaniambia ukimfuata Nanga kwa kuwa yeye ndo mtu mwenye busara na kwenye haya mambo tayari yupo, umeona bwana.
Ndio. Ndio.
Mimi nilichokuwa naomba uwe MSHENGA wangu. Mm. Eh bwana.
Ehe, nani huyo nani? Nani?
Ngomba uwe MSHENGA wangu. Mm. Ni kuna binti bwana nimempata pale.
Mtaa gani?
Mm.
Mtaa gani?
Cape Town.
Ah, Cape Town kule.
Cape Town pale.
Haina shida, haina shida. Na mimi nikuambie kitu kimoja.
Mm.
Ukiona kijana akili yake imewaza ndoa, huyo kijana machwani.
Mm. Mm. Mm.
Kijana amekuwa na yuko kwenye misingi sahihi.
Kabisa.
Vijana wa siku hizi ukiunganisha na vijana wa 2000,
Hamna kitu.
hamna kitu. Hamna kitu. Hawajui nini wanataka, hawajui wapi wanaenda, hawajui nini wasaidiwe. Kwa hiyo wewe kama umewaza hivyo, wewe kama umeona hivyo, una kitu.
Mm.
Una kitu. Safi sana, safi sana, safi sana. Na pale Cape Town anakaa maeneo gani huyu mtu?
Cape Town pale kwenye pale pale center kuna pool hapo.
Kwa Mpogo.
Kwa Mpogo pale bodaboda nini, kutoka kwenye pool nyumba ya kwanza ya pili.
Kwa kina Zama.
Ehe.
Kwa kina Zama hapo, pale napajua kwa kina Zama. Sasa pale nani?
Basi ni Nasla anaitwa.
Nasra.
Nasla.
Ah, mdogo wake Zama sasa huyo.
Ni mdogo wake kumbe yule.
Mdogo wake Zama.
Basi pale bwana.
Ah.
Mm. Pale ndo binti yule nimempata.
Moyo wangu ukaona basi nisitake kufanya uhuni.
Sikia. Umesikia je? Kwanza hata Musa alikwambia uje kwangu alikuwa na maana. Ehe. Wewe hapo una miaka mingapi?
Mi kidogo ni kwenye 28 hivi.
Una miaka 28. Umefanya kitu gani kikubwa kwa mamako mpaka sasa hivi?
Yaani kikubwa kama
Kitu gani kikubwa umefanya ambacho ukikaa mwenyewe unasema wow, mama anastahili kujivunia mimi? Nini?
mama mi mbona namfanyaga vikubwa vingi.
Kama
Picha ambao namtengenezea, nimemfanyia birthday.
umesikia, hicho sio kitu cha kujivunia. Baba yako, baba yako.
Faza. Mshua bado. Alafu mimi si ndo bado naishi.
Ah, sawa. Nisikilize sasa, nisikilize. Wakati uliokuwa nao ni wakati mzuri wa kuoa, lakini ukiwa umejipanga. Yaani wewe ulitakiwa utafute maisha toka una miaka 19. Ili utakapofika 22 tayari umejitengenezea maisha fulani ambayo yanaweza kukufanya uingie kwenye ndoa ama ya kufanya ukapambana ndani ya miaka miwili mitatu ili miaka 28 uingie kwenye ndoa. Wewe umechelewa, wewe umechelewa, umechelewa.
Nakaribia 30 kweli nsioe.
Kwa maana gani? Wewe si umepanga.
Ndio.
Ehe, na maana hujamjengea hata mama nyumba.
Bado.
Baba hujamjengea nyumba.
Bado bado bado.
Wewe mwenyewe una kiwanja. Si utoboi familia ile. Ile familia utoboi, ile familia si ya shughuli. Ile familia inapenda shughuli ile. Ah, ile kuachana shughuli, kuoa shughuli, msiba shughuli. Tunasema mtoto mgonjwa labda alikuwa anaumwa amepata nafuu shughuli. Kwa nini labda mtu amepewa talaka moja shughuli. Mtoto kazaliwa shughuli, mtoto katembea shughuli, mtoto anatambaa shughuli, mtoto anaanza kuongea shughuli, mtoto atimiza mwaka shughuli, yani kiuhalisia.
Okay, nanasa hapo.
Ndio maana nakwambiaje, wewe si unapambana, wewe si mpambanaji. Inatakiwa upambane kutengeneza maisha yako, usitengeneze maisha ya watu wengine. Hiyo itakukosti. Na mimi nakwambia hivi kwa sababu wewe kijana mdogo bado unajitafuta. Sawa sawa. Hapa sasa hivi sisemi hivi kwa sababu eti mimi nakataa kwa MSHENGA. Ile familia naijua. Ile umeona zama? Umeona zama? Ana ndoa hizi. Ndoa hizi na pale yenyewe tayari mimi nimekuja kusema pale pale. Anachumbia. Tarehe 14 sio tarehe 15 anaolewa tena.
Sasa si dada yake.
Ndio maana nakwambiaje, ile familia naijua, kuna muda wazazi wanakaa wanatikisa ndoa ya mtu. Ili mradi shughuli, yaani wao washazoea shughuli shughuli na maisha yao yanaenda shughuli shughuli.
Ila mi the way nilivyomuona na uje watu wa kujistiri.
Sasa mimi nasema hivi, nisikilize, nisikilize. Mimi sitaki kuwa shahidi. Mimi sitaki kuonekana na kufelisha. Mimi sitaki kuonekana na kukwamisha. Mimi sio MSHENGA. Kwa sababu siwezi kukubali kukuona unateketea au hujajijenga kwa chochote alafu uje kuwa mume wa mtu, haiwezekani. Sasa kwa mimi katika hilo mimi nalikataa. Mimi nimeamua sasa nilikataa hilo. Wewe sasa ungetafuta mtu mwingine awe MSHENGA, ila sio mimi. Kwa sababu mimi nakuelekeza kabisa kwamba hilo unalolitafuta utalia na ndugu zako. At least ungekuwa hata baba yako umemnunulia kiwanja, mama yako umemnunulia kiwanja, ndio unafanya vitu kama hivyo. Familia ile naijua, utakaa uendelee, utakaa uendelee.
Oh, hawezi labda mtu kubadilika. Sasa unajua binadamu tena.
Ehe. Sasa kama wewe unataka umbadilishe mtu, mimi nisiwe MSHENGA, kwa sababu mimi roho itaniuma, kwa sababu nitakuwa nilikwambia alafu hujafanyia kazi. Sawa sawa. Mimi naenda zangu Tandika sasa.
Sasa nani? Anko mimi naye kakataa akasema nije kwako. Wewe tena
Mimi nimekupa uwazi na ukweli kwa nini watu hawataki nyumba ile. Yaani usione wale wazuri vile, wale wako kibiashara zaidi. Sawa ndugu?
wewe niende kwa nani tena?
Jeto.